اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Wapenzi watukufu, baada ya kuamkieni kwa salamu za watu wa peponi na kuwatakieni rahma za Mwenyezi Mungu na mapenzi yake na huruma yake ziwashukie popote pale mlipo, na sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ama alyaumu, ama siku ya leo tupo katika masiku adhimu sana haya, mwezi ambao aliozaliwa kipenzi chetu. Mara nyingine watu wanaweza kusema daraja letu, mara nyingine unaweza kutumia nusura yetu ilipozaliwa. Naam, wengine wanasema Uislamu wetu ulipozaliwa, kwa sababu unaweza ukasema hivyo, ila unazungumza na watu waliokuwa na akili. Unaposema Uislamu wetu kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kana kwamba Uislamu uko nyuma ulikuwa haupo. Uislamu ulikuwepo toka Adam. Nabii Adam alikuwa ni Muislamu na alipewa Uislamu, alipewa kalima hiyo hiyo ya kuitangaza la ilaha illa Allah, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye kapewa kilima hiko hiko cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sasa tukisema kuzaliwa kwa Uislamu wetu alipozaliwa Mtume, ninachokimaanisha kwamba Mtume alikuja ulimwenguni hakukuta mtu Muislamu, alikutana na makafiri. Mimi na wewe si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi yawezekana sangine mimi na wewe tungekuwa ni makafiri, wala tungalikuwa si Waislamu kamwe. Naam, lakini kwa rehema yake Mwenyezi Mungu ametujalia kwa harakati na juhudi na bidii alizozifanya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mpaka mimi na wewe vileo tunatamka shahada, mimi na leo tunasoma Qur'ani, mimi na wewe leo tunasali, tunafunga, tunaenda hija kwa juhudi na harakati aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikichangiwa na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, hii ndio miezi ya kupupia sana, kumtaja kwa wingi sana, kumwenzi Mtume sallama, si tu kumwenzi kwa kujinadisha tu kwamba mimi nampenda Mtume sallama, huna sala. Mimi mfuasi wa Mtume. Haya, huna hata hizo saumu za Jumatatu na Alhamisi. Mimi mfuasi wa Mtume, mgumu wa swadaka kama jiwe. Mimi bana ndo mfuasi wa Mtume, likianzisha jambo la kheri wewe ndo kwanza uko nalo mbali. Mimi mfuasi wa Mtume, unakula kama alivyokula Mtume, unalala kama alivyolala Mtume. Naam, unafanya kama vile alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Awe ni mfuasi wa ushabiki tu kama bendera kienda huku kienda huku. Kwanza tumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naam, kisha tumpende Mtume sallama bil af'ali, kwa vitendo. Tuswali kama alivyoswali Mtume, tulale kama alivyolala Mtume, tule kama alivyokula Mtume, tuvae kama alivyovaa Mtume, naam, tuoe kama alivyooa Mtume, tuishi na watu kama alivyoishi Mtume Muhammad. Tukifanya haya basi itakuwa ndo tumemuenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usijinasibishe tu mimi mfuasi wa Mtume alafu wewe mwenyewe upo baidi, uko mbali kabisa, baina al-mashariki wal magharibi.
Naam, wewe ukishikwa na maradhi ndio wa kwanza kukimbilia kwa mganga wa tunguli, au sivyo? Ukishikwa na mashaka wewe ndio wa kwanza kwenda kuvunja nazi njia ya panda. Ukishikwa na tatizo wewe ndio wa kwanza kwenda kukimbilia makaburini, ndio wa kwanza kwenda kumchinjia shetani, kuku mwekundu, kuku mweusi, ndio wa kwanza kwenda kufunga vitambaa vyekundu na kwenda kufanya nini, wanasema ile wanasema kwenda kuwa nini, kuwaridhisha, wanaitwa wanani, wabana wakubwa wale wanahitaji wale, sijui vibwengo sijui vinani. Naam, mambo ya asili yale kwenye vibanda. Wewe ndo wa kwanza kwenda kufanya mambo hayo, alafu ukitoka hapo wewe unajinasibisha ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakuwa unajidanganya tu. Wanasema watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwaona tu wewe unajua wale wafuasi wa Mtume wale. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kapanda kwenye daladala hivi, naam, kapanda kwenye daladala, kapigiwa simu na mwenzake, halo, salamu alaykum, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam shekhe. Sasa ndugu yangu au la yote, kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, labda saa nyingine ndo huyo ndugu yake ndo ampigia simu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumtakie rehema Mtume Muhammad. Yeye pale hataona haya kwa sababu iko kwenye simu, watu wote wasikii, ataitamka kwa sauti pale pale sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye Mtume kumsalia iwe kwenye majima ya watu, awe peka yake, awe kokote, yeye hajali. Na ukimwona mfuasi wa Mtume hata kwa sura tu unaweza kujua huyu ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unajitia mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini upenzi wako wewe utakaa mwaka mara moja. Wewe sio mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe sio mfuasi wa Mtume, sio tu mwaka mara moja, maisha yote tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikifika hii miezi tuzidishe zaidi kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuvifanya vile vitendo vyetu kumwenzi zile sala zetu, tuamke usiku kama alikuwa akiamka mpaka miguu ikiwa ya mvimba. Naam, akifunga akikithirisha saumu ya Jumatatu na Alhamisi, basi tumwenzi kwa majambo kama hayo. Ikifika yaumul Jumaa msalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani swala yako inafikishwa mpaka kwa Mtume, kisha watajwa kwa jina, wewe fulani bin fulani kutoka sehemu fulani, ya Rasulullah anakusalia. Allahu akbar. Sasa kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, tulikuwa tunataka tukumbushane wale vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukithirishe sana salatu ala nabi. Kwenye miezi mingine zaidi, miezi hii tuzidishe zaidi. Kama unavyoona ile miezi ya Qur'ani, mwezi wa Ramadhani kuzidisha zaidi. Hata waja wema ilikuwepo ikifika mwezi wa Ramadhani wakihitimisha Qur'ani mara kwa mara. Nami na wewe, huu ndio mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naam, basi ndio tufanye sana salatu ala nabi. Ikikupendeza ukiwa unatembea, ukiwa umelala, ukiwa umepumzika, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini kwako, ikthiru salatu ala nabi. Allah atakutia baraka, Allah atakutia nuru. Tena sala ambayo haihitaji udhu, swala ambayo haihitaji kuelekea kibla, swala ambayo haihitaji kusimama hivi kunuia kusema Allahu akbar, yani kuleta takbiratul ihrami. Swala, yani swala ambayo simple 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 sana. Lakini mimi na wewe tuko wapi na kheri? Baid, tuko mbali wala hatujielewi. Mwenyezi Mungu atufahamishe kwenye hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, salatu ala nabi ndio mpango mzima, wallahi alazim. Ukitaka kufanikiwa wewe msalie Mtume sana. Haya maneno sio kama anasema, mnasikia mashehe kwenye majukwaa wakisema, mashehe mbalimbali wakizungumza, watu mbalimbali wakisema, jamani, mafanikio ya kweli yapo kwenye kumsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tu sio unamsalia Mtume alafu sala tano hufanyi wewe, sio wewe, hatukukusudii wewe. Kwanza katekeleze sala tano. Yule mtu ambaye anaswali sala zake tano, anafunga, anasoma Qur'ani. Naam, sasa katika amali zile za ziada zile, ikthiru salatu ala nabi. Ukikithirisha kumsalia Mtume Jumaa ila Ijumaa kwa wingi, mfano ikafika sala ya Mtume, ikafika siku ya Ijumaa ukamsalia Mtume labda mara 2000, ikaja Jumaa nyingine mara 2000, nyingine mara 2000, yani mawiki tu ya manne. Huu mwezi hauwezi kuondoka mzima mzima. Mimi nakuhakikishia lazima jambo lako litafunguka kama penye uzito. Ukweli ndio huo. Na tunayazungumza haya kwa sababu tumefanya na watu wamefanya.
Yaani umswalie Mtume mwezi mzima, kila wiki zaidi ya mara 1000, zaidi ya mara 2000, 3000, umekaa kikao kilichotulia, umezima simu kwa adabu na heshima, unamsalia Mtume tu kwa jambo lako fulani, basi Allah asipolikamilisha kwa 100%, Allah atalikamilisha kwa nusu asilimia. Kama sio hivyo, basi japo hata robo upate, lakini sio kuondoka patupu. Msalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata vile vitendo vyake alivyovifanya. Naam, japo huwezi kumfikia Mtume hata kwa robo huwezi kumfikia, lakini ile kufanana fanana, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, ile kufanana fanana tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyofanya, basi asallah wenda kwa rehema yake Mwenyezi Mungu nawe pia akakufufua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani kuna watu siku ya Kiyama watafufuliwa na wachezaji wa mpira. Kuna watu na siku ya Kiyama watafufuliwa na timu zao na jezi zao na mapenzi ya jezi zao. Kuna watu siku ya Kiyama watafufuliwa na muziki yao, wakisikiliza au wakipiga au wakifurahi kwenye mambo ya muziki, watafufuliwa hao na vipenzi vyao, wakiwapenda. Naam. Alafu Mwenyezi Mungu ndo kisha atakuja, ndo siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha kila mmoja aende kwa mpenzi wake. Wale wafuasi wa Mtume wamfuate Mtume, wale wafuasi wa Qur'ani wakae huku waifuate Qur'ani. Naam. Lakini shekhe, sio kama ikisema hivyo unaweza ukajibabatikiza, hasha wakala. Yaani siku ya Kiyama kama unavyoona maisha ya kaburini, kuna maswali yale matatu utakayoulizwa kaburini, kwa kuyasema mmoja ukimuuliza na yasema, ukimuuliza kila ukishaingia jibu kwa uliyoishi nayo na tukufu. Tukithirishe salatu ala nabi. Salatu ala nabi ndio mpango mzima. Nyinyi wanga nyinyi na wachawi, inawezekana mdhalilike kisawasawa. Na wewe ndugu yangu wanga wanakusumbua, ikthiru salatu ala nabi. Tupo katika miezi hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika wake, naam, wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe nani? Ikiwa Mungu na malaika wamsalia Mtume, wewe mimi na wewe nani? Na Allah huyo huyo tena aendelea kuamrisha, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi ambao mlioamini msalieni Mtume Muhammad na mtakieni salama na amani. Sasa wewe usiwe mbali na kijambo ambalo watukufu wa Islamu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibadati hizi mpaka ukikuta anakuamrisha, anakutolea mfano, yeye mwenyewe anafanya, yeye mwenyewe ana nini, malaika wanafanya, na nyinyi pia fanyeni. Basi hilo jambo si jambo la kawaida. Kuwa serious na wewe ndugu yangu katika imani. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ilikuwa ni kukumbushana katika salatu ala nabi. Ikthiru salatu ala nabi ya habibi, ikthiru salatu ala nabi ya habibi. Ewe kipenzi wangu, kipenzi changu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani, kithirisheni sana salatu ala nabi, huko ndo kunako mafanikio, wapenzi watukufu. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani. Tunawatakia utazamaji mwema, kila la kheri. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.